Esma Platnumz, mambo vipi?
Poa.
Tupo kwenye usiku wa Romy Jons, brother wako, kaka yako. Unazungumzaje usiku huu?
Mdogo wangu.
Mdogo wako by the way. Lakini mdada uzeeki unaelekea bado.
Yeah, ukishakuwa na pesa yani huwezi kuzeeka. Unajikuta kama una miaka 12.
Tupe kwanza siri, nini hiyo siri?
Ni matunzo yangu tu mwenyewe. Yeah.
Au mume wako ndo anakutunza hivi? Matunzo yako mwenyewe nini?
Uzuri sina mume, ni matunzo yangu tu mwenyewe.
Labda tunazungumzia usiku huu kwako wewe, kwa Romy amepambana muda mrefu sana kwenye mziki. Hii kwa umati huu wa watu kuja kumsupport unauzungumziaje?
Romy ni mtu wa watu. Kwa hiyo watu kukusanyika kama hivi ni kitu cha kawaida. Yaani sio kitu cha kushangaa kwa sababu watu wanapomuita katika shughuli zake huwaga anaitika. Kwa hiyo na mtu unapoenda sehemu ya mwenzio na mwenzio anakuitika. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana bifu na mtu, ni mtu ambaye kila kitu yuko sawa. Ukishakuona Romy ana bifu na mtu, hakuna. Yeah.
Una plan ya kutanua familia?
Plani yangu ni kweli na ni yani kama mwanamke uweze ukawa na watoto wawili. Kitu ambacho nawishi ni mtoto wa kiume ambaye kila nikilala nikiamka uwaga namuwaza mtoto wa kiume, na ninatamani siku moja niwe na mtoto wa kiume. Lakini uweze ukasema nazaa mtoto wa kiume wakati Mungu ni kila kitu Mungu anapanga. So akitokea mwanaume ambaye mimi naona anafaa kwangu na anaweza akatulea vizuri na watoto wangu, akapenda watoto wangu, sababu ninapokuwa na mwanaume nataka nione je, ana mapenzi na watoto wangu. Sio mwanaume niwe nampenda mimi ananipenda yeye, alafu tunapendana wenyewe, alafu watoto wangu nao siwezi.
Ni wa aina gani? Ni star, mtu maarufu, au sasa hivi unataka ufanye biashara?
Mwanaume ambaye namhitaji katika kwanza naye maisha ya baba na mama tuitane, ni mwanaume ambaye yani ni mkubwa kiumri, yani kwamba ni anajielewa na kazi yake nzuri, yani kwamba hata nikipata matatizo yoyote na anaweza akanielimisha, yani kuna vitu vingi anaweza akanielimisha mimi. Yeah.
Na urembo wote huu jamani, itakuwa wengi wanajitokeza ama ndo sifa?
Ya, ni kweli, lakini bado moyo tatizo, kalisemea Vanessa, moyo. Ya moyo bado haujatulia napopataka.
Hujafika bado.
Ndio maana unaona niko yani sieleweki eleweki, tatizo moyo. Ya nahisi sijapata mwanaume ambaye nikamkabidhi moyo wangu na nikamwambia okay, niko tayari kuzaa na wewe.
By the way, biashara vipi mwaka huu? Tulizungumza ile ukaniambia zimetanuka zaidi, zimekuwa zaidi. Kuna lolote limeongezeka sasa hivi?
Ya, nashukuru Mungu nimeanza biashara za lace material. Nimeongeza katika biashara zangu, nilikuwa na cosmetic, nilikuwa na vitenge. Sasa hivi nina cosmetic, nina lace material. Kwa hiyo nina vitu vingine sasa hivi nataka niingie. Nimekuja kuona pesa ndogo inaingiza pesa nyingi zaidi, na watu wanaokuwa unawauzia kitu kwa bei rahisi unapata nyingi zaidi. Kwa hiyo nataka nianze na huko Makariakoo, nifungue maduka nini hivyo, nichafue chafue kote kule, niwe tu na viduka vyangu vya shilingi 3,000 3,000, 6,000 6, 12,000 12,000, wako wengi unawapata.
Asante sana Esma.
Haya, okay.